Mtaalamu usingekuja hapa. Kwa hiyo saa zingine mkoa anaweza asije hapa kama hajaelekezwa kukagua, lakini mara nyingi tumekuwa tukishare na raia. Lakini tutumie nafasi hii, Mheshimiwa Naibu Waziri, kusema yapo mambo kimsingi kwa kweli lazima tuseme wazi na hatuwezi kuteteana na kwenye uozo kama huu. Tarime DC wana milioni 470. Hata mimi nimeenda nikaangalia pale. Bahati nzuri tulikuwa na kaimu mkurugenzi hapa, tuna milioni 470. Mradi haujaisha. Shida kubwa iko kwenye ofisi ya manunuzi, ofisi ya injinia, hawa wametuangusha sana. Na sio hiyo tu, Mheshimiwa Naibu Waziri, hata sasa hivi muulize injinia, tumepitisha shilingi milioni 200 kwa maana milioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa ya shule ya msingi kama pamoja na vituo vya zahanati. Lakini ukimuuliza sasa hivi ule mradi wa zahanati una bei gani, hana majibu. Ukimuuliza manunuzi sasa hivi ule mradi una bei gani, hana majibu. Fedha tunazo kwenye akaunti yetu, vifaa vya manunuzi wanaenda kununua Dar es Salaam, wanaenda kununua Njombe. Hata own source the same na hapa. Moja ya vitu ambavyo vimetuwekeza sana miradi yetu kufa. Na niseme tu kwamba kama utapata nafasi nenda hospitali pale uone EMD milioni 300 alizoleta Mheshimiwa Rais. Yaani ni uozo mtupu.
Toka hapa naenda pale.
Ni uozo mtupu. Na nitumie nafasi hii kwa kweli kukushukuru sana. Na kiukweli tusipomshukuru Mheshimiwa Rais tutakuwa ni wachoyo wa fadhila. Mheshimiwa wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametupatia fedha nyingi sana halmashauri ya mji. Kabisa. Ametupatia fedha kwenye miundombinu. Sasa hivi tuna madaraja karibu bilioni 1 na milioni 100 yanafanya kazi. Lakini sasa hivi juzi tuna taa mji unang'aa milioni 544 na shilingi 50,000. Taa 135. Umeangalia mji unang'aa. Sasa wanaomkwamisha ni watumishi wake hawa chini. Ofisi ya manunuzi hatunayo Tarime mji. Ofisi ya engineer hatunayo. Mimi ni mwenyekiti wa halmashauri, sitaki kuonea mtu, sio kwamba na ndugu yangu anataka kwenye nafasi hiyo. Lazima tuwaambie ili tuwaponyeshe. Tofauti na hapo tutakuwa tunawapamba wakiondoka tarehe 13, tarehe 18 mwaka jana mwezi wa 3, katibu wa CCM wa mkoa wa Mara amezuru hapa akatoa maelekezo baada ya kuona uwezo fulani, naomba muitishe kama mjulishe mkurugenzi, muitishe kamati ya fedha kwa ajili ya kupanga hii mipango. Tarime vijijini wamepokea mwezi wa pili, sisi tumepokea mwezi Novemba baada ya kuona situation ambayo ilikuwa sivyo. Mimi nilivyowaambia ofisi ya mkurugenzi wakasema wao hawajibiki kwa katibu wa chama, wanawajibika kwa mheshimiwa DC na mkuu wa mkoa. Wakanijibu hivyo na mimi nikapeleka taarifa hivyo. Lakini tarehe 29 mwezi wa 6 kiongozi wa mbio za Mwenge amekuja hapa, wakauliza maswali hayo hayo. Majengo ameyakuta hivyo hivyo na wewe umeyakuta tangu mwezi Juni yako hivyo, Mheshimiwa Naibu Waziri. Pointi kubwa uliyosema ambayo itataka niseme mengi ni hiyo uliyosema kwamba ukaguzi wa ndani. Na sisi mwezi Novemba kaimu mkurugenzi tulikuwa naye kwenye kikao, tulisema ni marufuku kutumia pesa za ndani mpaka tujiridhishe na miradi ambayo pesa zimekuja kwa za kimkakati. Huwezi kusema unapeleka pesa za ndani hapa. Hata hapa leo ndo nimesikia wanasema pesa za ndani zinafanya hapa. Mimi ni mwenyekiti wa halmashauri sina taarifa. Na hayo ndio wanatu bypass. Tukiwaambia wanasema wanasiasa. Lazima tuwaambie, tuseme ukweli. Pesa za mapato ya ndani umetuelekeza 40% tuzipeleke kwa wananchi. Na hizo hizo 40% wanachukua wanaenda kununua vifaa kwenye kampuni sijui za kina nani Dar es Salaam. Kwa supply haya mabati hayana nembo, ni ya Kichina. Sisi walituambia kwenye onso kwenye dokumenti za kamati ya fedha kwamba ni halafu kiwandani. Bati kuja hazina nembo yoyote wala sijui zimetoka wapi. Hakuna aliambiwa hizi zimetoka wapi. Bei tuliyoambiwa ni tofauti na iliyonunuliwa. Kwa maana yake ni kwamba hapa kuna shida, sio mradi huu, miradi yote hata ya mapato ya ndani. Mheshimiwa Naibu Waziri, tunasema viongozi mnapokuja, kwa sababu sisi kwenye vikao vyetu tunasema hawatuelewi. Hawa hawako hapa. Tulishasema manunuzi hawafai. Inawezekana kwa maelekezo au vyovyote vile. Tumeenda jengo la EMD mwezi wa 8, kamati ya fedha. Injinia akasema kilichochelewesha ni kwa sababu tunanunua vifaa mbali kwa document. Mbali, mbali maana yake Dar es Salaam, Njombe, popote pale. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hakuna kazi inaendelea pale mradi, hakuna hata mkataba wa fundi pamoja na halmashauri. Milioni 300 mkataba, fundi hana mkataba. Na mkataba unasainiwa na mkurugenzi na mwenyekiti wa halmashauri. Mimi sijasaini contract yoyote kati ya sisi na wale. Maana yake wanataka tusaini ili tuone kinachoendelea. Kwa hiyo hatujui. Sasa mimi nimeona niseme kwa sauti hiyo kidogo, saa zingine sisi sauti zetu huwa ziko juu. Inawezekana ndivyo zilivyo, lakini ukweli ni kwamba kwa mfano hii ni kata yangu pia. Hapa wananchi wanasema mimi tumekula hela. Yaani wewe bahati nzuri ni mwanasiasa, unajua umetokana na wananchi. Wakiona miradi inakwama hivyo, wewe angalia fedha za milioni mpaka wale wanachange milioni 19 wote tumesikiliza pale. Sisi tuna 500,000.
Lakini majengo hayajaisha, wale yameisha, wanafunzi na shule imesajiliwa tayari kule. Hapa hatujasajili bado, tuseme kwamba tubembelezane, haiwezekani. Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi nikupongeze sana kwa namna ambavyo umediverge kuja hapa, lakini kwa namna ambavyo umetoa maelekezo, na sisi kupitia nafasi yako hii na kuomba kabisa waziri mwenye dhamana, hata sisi hatutaruhusu kutumia mapato ya ndani kwenye miradi ya serikali ambayo serikali imeleta fedha. Mfano huu milioni 470 hatutaongeza, hata hizo waliozitumia itabidi wao wenyewe wajue watazitoa wapi na wazirudishe. Lakini pia pale Bomani hospitali milioni 300, hata juzi waziri mkuu alikuwa Lindi, jengo limekamilika, maeneo mengine yamekamilika, kwetu bado wana mpango utumie fedha za ndani, ni marufuku kama ambavyo tumesema kwenye kikao kilichopita, na sisi tutasimamia msimamo wetu. Wakikaidi, mimi nitakuja hata kwa nauli yangu Dar es Dodoma nikuone, nikwambie wamekaidi, na nitakuja na taarifa yangu ya miradi yote ya mapato ya ndani na hii mnayotuletea fedha. Lakini pia mmetuletea juzi 1.5 bilioni ikiwa ni pamoja na milioni 640 COVID, lakini na haya madarasa milioni 900. Madarasa nimshukuru Mheshimiwa DC amekesha usiku anapanga taratibu za kumaliza madarasa. Ungekuja ukuta hatujamaliza. Kisa sababu wananunua mbali vifaa. Delay. Hapa wananchi wako hapa, wafanyabiashara wako hapa wakubwa. Kamati hizi kama ulivyosema hazishirikishwi. Hazina meno, wanaletewa vifaa, hata misumari mpaka mkurugenzi apigiwe au mheshimiwa diwani anunue misumari. Hawa hapa, huyu manunuzi yuko hapa. Kama anasema uongo, sisi wanasiasa huwa ni white ni white, black ni black. Manunuzi ni tatizo, engineer ni tatizo, ana overestimation sana. Vifaa vipo kwenye site pale Tarime Sekondari zaidi ya vifaa milioni 100 vilibaki. Ukimuuliza manunuzi viko wapi, hawajui. Inawezekana wameshavigawana huko. Kwa hiyo maana yake ni kwamba yale ambayo mheshimiwa mbunge alikuwa anagomba kule Tarime DC ni the same na hapa. Yawezekana haya ni mara mbili ya kule. Sio ukaguzi hapa tu, hata EMD. Ukienda mwenyewe utatoa machozi. Maeneo mengine yameshakamilika. Ni bora wakague kote kwenye miradi ile ya serikali. Pale umetuletea bilioni 3 kwenye jengo la utawala. Tuliterminate contract ya TBA tangu mwezi Machi mwaka jana. Tukaelekeza on source, wananunua wanakojua vifaa. Hata mimi mwenyekiti wa halmashauri sijui. Nikiulizwa nasema utasubiri kwenye vikao. Sasa mwenyekiti gani? Zile siku mbili ninazokuwa kwenye kikao, maana yake mkurugenzi aniletee taarifa ya manunuzi na kusaini mikataba. Mimi siwezi kusubiri vikao, mimi sio diwani wa kawaida, mimi ni mwenyekiti wa halmashauri. Lazima nipewe taratibu kila siku, kila wiki. Moja ya kanuni, na ni kanuni inanilinda na nitaka. Bahati nzuri mwana mkurugenzi wangu ni mwanasheria. Sheria saa zingine anazikanyagia chini. Na nadhani hao ndio wale wanasheria ambao wanashindwa vyeti vya serikali. Vyeti vinapokuja ni mwanasheria wa serikali anashindwa kesi. Kama ambavyo walishindwa hapa Rebu, wananchi wetu wamepata crisis. Kwa lazima tuseme, kwa sababu hatuna pa kusemea saa zingine. Tunaamua kunyamaza kimya, kumbe tunaonekana kwamba hatufai. Sasa tunayasema waziwazi. Halmashauri yetu tunashukuru, na wakati huo mkurugenzi, kaimu mkurugenzi ameniambia wamemwelekeza injinia pale kwenye EMD waende wafanye hayo maelekezo yalikuwa sema, angalia ni vifaa shilingi ngapi ili wapeleke kwenye kamati ya amini wa mapato ya ndani. Na mimi nimemwambia ni bora tukodi injinia kutoka nje hata mkoani. Tumuombe raia kaimu yuko hapa atuletee mainjinia wa kwake watufanyie tathmini wakati ukaguzi unaendelea, pamoja na manunuzi. Hawa watu ni shida, na kiukweli bahati nzuri umekuja leo kwenye baraza yetu. Bahati nzuri kama ulivyosema, hatuwezi kuanikana mambo mengi. Tunaenda kwenye vikao vyetu vya baraza na vikao tunaanza mwezi huu. Moto saa zingine utausikia, tutakuletea tu. Hatuonei mtu wala hatutaki kupendelea mtu. Sisi ni viongozi tunaotokana na Chama cha Mapinduzi. Wananchi wanataka waone ilani yetu tuliyoielekeza mwezi 2020 inatekelezekaje. Hivi utakujaje 2025 kumwambia mwananchi hapa kwamba hatujafanya kazi na Mheshimiwa Rais ameleta fedha milioni 470, unatuambia ongeze milioni 200 plus. From where? Mapato ya ndani aliyekuruhusu ni nani? Tumeshakataa kwa kweli. Na hili kwa kweli tutakataa. Na kama wamezitumia fedha za mapato ya ndani, Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa kweli utakuja kuzima moto. Utamwelekeza mkuu wa mkoa aje kutuzimia moto, maana yake hatutakubali. Hatutakubali kwa nia njema. Tunataka tuone pale ambapo hapa tunaongeza mapato ya ndani, ushirikishwaji ni nothing. Hata madiwani hawashirikishwi kwenye maeneo yao. Ndio maana unaona hata hapa diwani ni mimi tu. Basi hivi hujakuta madiwani mahala pengine au tunakuta wananchi kama ambavyo tumekuta mahala fulani. Kwa hiyo mimi naona niseme hayo kwa sauti hivyo kwa nia njema, na mimi nipongeze tu ofisi ya mkuu wa wilaya. Tumekuwa tukigongana kwenye ukaguzi wa miradi sana. Mheshimiwa DC kama alivyosema na Mheshimiwa Waitara, ni kweli yeye ni hivi na msaidizi wake Dasi. Sasa hatuna mashaka sisi ni viongozi wa wananchi. Kama kuna shida tutasema. Kwa kweli kwa Mheshimiwa DC hakuna shida. Na mahala pengine wanashindwaga. Mwanajeshi wa watu wamemtoa huko kwenye kupiga saruti, kupokea saruti, amekuja hapa kwa wananchi. Sasa hapa ni shida, lakini tutaenda hivyo tutafika.
470 mnamo tarehe 24 mwezi wa 11 katika kaunti ya Recurrent Nkende Sekondari ambayo ndio shule inayolea hii.
Fedha hizi zilikusudiwa kukamilisha ujenzi wa vyumba vinane vya madarasa vikiwemo pia na jengo la utawala, maabara tatu kwa maana ya physics, chemistry na biology, jengo la maktaba moja pamoja na matundu 24 ya vyoo vya wanafunzi. Hadi sasa fedha zilizokwisha tumika ni kiasi cha shilingi milioni 469,450 na salio lililopo ni kiasi cha shilingi 550,000.